Mahudhurio ya 100% na sababu hazipo. Sababu kubwa ni hizo hizo, kuanzisha michango na namna fulani ya kuwatoza wazazi malipo ambayo hayako mahali popote. Nimesema taka ni maamuzi ya bodi na yakataa. Sababu inayotolewa kwamba ni kufanya mtoto atunze notes zake mwaka mzima ni udhaifu katika malezi. Sisi hatujasoma madaftari makubwa namna hiyo, tulikuwa tutunze notes. Mtoto anapewa mfuko wa madaftari, afundishwe namna ya kutunza daftari lake, aliweke vizuri linapojaa, alitunze vizuri, linapojaa alitunze vizuri, kusudi aweze kuunganisha notes zake. Lakini kumbebesha mtoto mzigo mkubwa namna hiyo haikubaliki. Na baadhi ya wazazi wanaweza kuwanunulia watoto wao kwaya, lakini hawezi kuwapa chakula shuleni. Kwa hiyo huyu mtoto huyu anamechoka, hajala, alafu ana mzigo mgongoni. Hivi ni kitu cha namna gani? Hebu tuiangalie ya mambo haya vizuri. Kwa hiyo nimelikataa. Lakini vile vile nimeondoa pia na sharti lingine kwamba lazima mtoto anapokwenda shule mpya, kwa maana kafaulu toka msingi kwenda sekondari, lazima awe na sare za ile shule mpya.